Kupigwa na Russia. Hawa Russia hawakuamka asubuhi moja na kusema ya kwamba wacha twende tukapiga Ukraine, lakini ilikuwa na hali ya kukaa chini na kufanya kupanga mikakati, na inaonekana walienda wakaspy Ukraine, wakajua silaha zile wako nazo na wakajua silaha zao zimetoka nchi gani, na inaonekana walienda mpaka nchi ile ambayo Ukraine wanapata silaha zao za vita, ili wajipime kana kwamba wataweza kuwapiga. Nikaona si jambo walifikiria siku moja, walipanga wakapanga wakapanga na wakajihami ili siku moja waamuke wawatwange. Nikaanza kufikiria katika maisha ya kiroho vile shetani akitaka kutuataka hakuji siku hiyo tu na kukuataka. Kwanza anakaa chini, anafanya hesabu yake vizuri, anajua ya kwamba nikipitia njia hii nitapata huyu dada, nikipitia njia hii nitapata huyu ndugu. Kwanza anajua silaha zako ni gani, na anatafuta udhaifu wako uko wapi. Anapojua udhaifu wako, anapitia njia ile, na anajua ya kwamba akikunyang'anya uhaki na ukweli na utakatifu, akiondoa hizo silaha tatu, anajua ya kwamba atakapokuja atakuangamiza. Nikaona ya kwamba Bwana atusaidie tukiwa kanisa, tujue wakati tunalala, shetani hajalala, ako katika hali yake ya kupanga mikakati ya kujua vile atakavyotuataki ili atuondoe katika mapenzi ya Mungu. Nikaambia moyo wangu nisaidie, silaha za utakatifu, za uhaki na ukweli nizishikilie, kwa sababu wakati nitakapoziweka chini, pengine niingiwe na uongo, niingiwe na usherati, niingiwe na chuki, niingiwe na mambo ambayo ni chukizo mbele za Bwana. Silaha zangu nimeziweka chini, na wakati huo shetani atajua sasa ndio wakati wa kuenenda kuataki mama zangu. Si Bwana atusaidie. Anaponisaidia asaidie Ukraine. Tunapoona vita ile ikiwa pale, tunatakiwa tuwe na hofu. Tusiseme ya kwamba tuko Kenya, tuko Afrika. Hiyo vita inaweza enea, lakini tumuombe Mungu aletaye amani, alete amani kwa Russia na Ukraine katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Na ndiposa I wonder, Bwana ikiwa ametupa neema kama hii, tuko na nafasi nzuri ya kuomba, tuko na nafasi nzuri ya kwenda ushirika, tuko na nafasi nzuri ya kumwabudu, tuko na nafasi nzuri ya kusikia neno, and tunashindwa kutumia wakati wetu vilivyo. Hata kama mtu wa Ukraine angependa kuomba, hangeomba kwa sababu ako mbioni. Hata kama angetaka kusikia neno, hangelisikia kwa sababu ako mbioni. Hata kama angependa kuabudu Mungu, hangeweza kwa sababu ako mbioni. Niliangalia runinga jana nikaona watu wa Ukraine wamepewa hall kubwa sana na mablanketi, wamelala kwa hall moja. Haikujalishi wewe ni tajiri, haikujalishi wewe ni mtoto, haikujalishi wewe ni nani, wakawekwa nyumba moja, wakapewa mablanketi walale. Hiyo sio neno langu, lakini neno langu ni hili: tuombee Ukraine. Na tunapoombea Ukraine, tusiende tukasahau nchi yetu ya Kenya. Ikiwa kuna kitu ambacho hatutaki kusahau katika maombi yetu ni kuombea nchi yetu ya Kenya. Hatuombi kwa sababu kuna election. Iwe tabia yetu.
Kuombea nchi yetu ya Kenya, kwa sababu wakati tuko na amani, tunafanya kazi zetu, tunaabudu Mungu, tunamsifu Mungu bila wasiwasi, kwa sababu tuko na amani. Neno langu la asubuhi ya leo, nataka tunene neno ambalo nasikia tulinene siku hii. Ni neno ambalo linasema kuwa na ushuhuda mwema. Kuwa na ushuhuda mwema. To have a good testimony. Mkristo ni mtu ambaye anatakiwa awe na ushuhuda ulio mwema, na ushuhuda ambao tunatakiwa tuwe nao. Huwezi jishuhudia wewe mwenyewe. Unajua ukikuja hapa mbele utasema Yesu ni Bwana, utatushuhudia. Lakini ushuhuda ulio mwema uko na sehemu tano. Kushuhudiwa, ushuhudiwe wewe, nishuhudiwe mimi. Ushuhuda wa kwanza unaanza na mume wangu, mimi niko na Bwana, niwe na ushuhuda mwema kwake. Akiulizwa kama mke wake ameokoka, atasema ndio au la. Huo ni ushuhuda wa kwanza. Ushuhuda wa pili uwe kwa mke wako, akushuhudia ukiwa mzee, wewe umeokoka au hujaokoka. Ushuhuda mwingine kwa watoto wako, wakushuhudia ya kwamba kama umeokoka au hujaokoka. Hiyo ni ushuhuda wa hapa nyumbani Yerusalemu. Kutoka hapo majirani wako wakushuhudie wewe, waseme kama umeokoka au hujaokoka. Kwa vile mnavyoishi na wao, mmepakana na wao, wanasikia vile unavyoongea kama umekasirika ukiwa kwako. Wakushuhudie wakati kuku zinaenda kwao, wakushuhudie, waseme ya kwamba huyu mama ameokoka au huyu mzee ameokoka. Ushuhuda wa tatu ndio utakao kuja sasa hapa kanisani. Hapa kanisani tukushuhudie umeokoka. Lakini naona ushuhuda wa kanisani unaweza kutudanganya sana, kwa sababu kila mmoja wetu akikuja hapa si atasema Yesu ni Bwana. Hatuna haja ya kukanyangana, hatuna haja ya kupitana. Sana sana hapa ushuhuda, kila mtu ameokoka. Lakini wacha tuone ushuhuda ambao uko katika Biblia, katika Wathesalonike wa pili. Wathesalonike wa pili 1 aya yake 1 fikishe 8. Hii ni kanisa la Wathesalonike inashuhudiwa. Paulo na Silwano na Timotheo kwa kanisa la Wathesalonike lililo katika Mungu Baba yetu na Bwana Yesu Kristo. Hao ni washuhuda ambao wanashuhudia wakiwa watatu, Paulo, Silwano na Timotheo. Sasa wanashuhudia kanisa hili la Wathesalonike. Wanasema ya kwamba neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana Yesu Kristo. Ndugu, imetupasa kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, kama ilivyo wajibu, kwa kuwa imani yenu inazidi sana na upendo wa kila mtu kwenu kwa mwenzake umekuwa mwingi. Sasa ni ushuhuda unashuhudiwa na hawa watatu, Paulo na Silwano na Timotheo. Wanasema kuhusu kanisa hili la Wathesalonike ya kwamba wanamshukuru Mungu ya kwamba hii kanisa la Wathesalonike imekuwa na imani inayozidi sana, na tena wamekuwa na upendo ambao ulikuwa umedhihirika.
Lakini katika maisha yetu upendo ambao umedhihirika ni matendo ambayo tunatendeana sisi wenyewe. Bwana asifiwe. Nikisema ninakupenda ni vyema, ukisema unanipenda ni vyema, lakini kuna upendo wa kuchukua hatua. Bwana asifiwe. Na ndiposa watu hawa watatu, Paulo na Timotheo na Silwano, wanashuhudia Wathesalonike kwa sababu ya upendo huu ambao waliuona kwao wakaushuhudia. Neno linasema hata na sisi wenyewe twaona fahari juu yenu katika makanisa ya Mungu kwa ajili ya saburi yenu na imani mlio nayo katika adha zenu zote na dhiki mnazozistahimili. Bwana asifiwe. Upendo ambao umedhihirika. Watu hawa wanasema watu hawa walijulikana kwa subira, walijulikana katika dhiki, walikuwa wanastahimili, walikuwa na ushuhuda ambao haungefichika, ushuhuda ambao unaonekana. Si ushuhuda hao, sio wao walikuwa wanashuhudia, lakini ni wengine walikuwa wanawashuhudia, kama vile kanisa la Rongai siku ya leo. Sijui wale wengine wako nje au makanisa mengine au wale wajaokoka, sijui wanatushuhudia aje watu wa Full Gospel wa Rongai. Lakini wapendwa hawa wa Thesalonike wakashuhudiwa kwa yale matendo waliokuwa nao, ushuhuda ambao ulikuwa unaonekana. Neno linasema ndiyo ishara hasa ya hukumu iliyo haki ya Mungu, ili mhesabiwe kuwa wastahili kuingia ufalme wa Mungu ambao kwa ajili yake mnateswa. Hawa watu waliteswa kwa ajili ya ufalme huu, na hawangegairi kwa sababu walikuwa wanajuana na huyu Mungu, walikuwa wanajuana na huu ufalme, wakastahimili hata mateso. Ndio walipitia katika changamoto, lakini ushuhuda wao unashuhudiwa ya kwamba walistahimili. Bwana asifiwe. Sijui siku ya leo dada, sijui siku ya leo ndugu, kama tunaweza kukushuhudia wewe. Sijui majirani wako wanaweza kukushuhudia wewe. Sijui watoto wangu wanaweza nishuhudia mimi. Sijui majirani wanaweza sema aje kunihusu. Ushuhuda wako uko namna gani? Ushuhuda wangu uko namna gani? Neno linasema kwa kuwa ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wale wawatesao nyinyi, na kuwalipa nyinyi mateso hao raha pamoja na sisi. Kama vile akina Paulo walistahimili mateso, kanisa hili la Wathesalonike, neno linasema na kuwalipa nyinyi mteswao raha pamoja na sisi, wakati wa kufunuliwa kwake Bwana Yesu kutoka mbinguni pamoja na malaika na uweza wake. Haleluya. Tunasema kuwa na ushuhuda ulio mwema. Ushuhuda ulio mwema ndio unatufanya tuzae matunda mema. Wanaotutazama watakapokuwa wakishuhudia watasema ndio kuna kuokoka, lakini mama fulani ameokoka. Ndio kuna kuokoka, lakini ndugu fulani au mama fulani ameokoka. Kuwa na mazao yaliyo mazuri. Neno linasema Katika nyumba ya Mungu ambao umekauka. Wadada wakitaka kula tunda kwangu hawawezi pata. Wandugu wakitaka kula tunda kwangu hawawezi pata. Wanayuli wakitaka kula tunda kwangu hawawezi pata. Watoto wangu wakitaka kula tunda kwangu hawawezi pata. Majirani hawawezi pata, kwa sababu mti umekauka. Bwana atusaidie. Amen. Tuambie Bwana asiende akatulaani kwa sababu hatuna mazao. Mti ambao umekauka katika nyumba ya Mungu hauzai chochote. Tunaweza kaa katika nyumba ya Mungu na kwa sababu hatuzai matunda, tunakaa hata mwaka mzima hakuna mtu anaokoka. Sijui huko nje wanatunena aje, sijui huko nje wanakunena aje. Lakini jambo ninaloliomba asubuhi ya leo ni ya kwamba tumzalie Mungu matunda yalinganayo na mapenzi ya Bwana. Tuwe na ushuhuda ulio mwema, ya kwamba watu watakaotutazama watatushuhudia na kusema ya kwamba kuna wokovu na kuna kumwogopa Mungu. Na wale wasiookoka watakapokuwa wakitaka kuokoka watasema, nitaenda kanisa ya mama fulani, nitaenda kanisa ya dada fulani, nitaenda kanisa ya baba fulani, kwa sababu amepata matunda ambao amekula na amesikia ni matamu katika jina la Yesu. Sijui Mungu anatushuhudia aje, kwa sababu hata Mungu anatushuhudia. Tuone neno la Mungu katika Job. Job 1 aya yake ya 7. Neno la Mungu linasema, Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Huyo ni Shetani sasa. Anaulizwa na Mungu, umetoka wapi? Anasema nimetoka kuzunguka, kumaanisha Shetani huzunguka zunguka. Na anaulizwa na Mungu sasa. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyu mtumishi wangu Ayubu? Unasikia vile Mungu anamuuliza mtumishi wangu. Hakusema mtu wangu, amesema mtumishi wangu. Na anamuita kwa jina lake Ayubu, kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani. Anashuhudiwa ndiye mtu wa pekee duniani. Mungu ndiye anashuhudia wa pekee, mtu mkamilifu, mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Huo ndio ushuhuda wa Mungu sasa. Anamshuhudia kwa mambo haya: mtu mkamilifu, mtu mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Haleluya! Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yamcha Bwana bure? Hata Ayubu Shetani anamjua. Onake Shetani ndio ya Ayubu. Ngai yake mumenyere, hata Shetani na yeye anamjua. Naye anamjibu Mungu. Ndipo Shetani amjibu Bwana na kusema, je, huyu Ayubu yamcha Bwana bure? Arenda kukosoa Ngai. Neno linasema wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Sasa anataka kuambia Mungu, ingawa shetani amemshuhudia na kutoa ushuhuda, Kuogopa wewe Mungu, kwa kukumcha wewe Mungu. Ninapotazama maneno haya, sitaki kwenda chini sana, ili ifike wakati Mungu anaweza shuhudia huyu Ayubu. Na katikati ya ulimwengu kumejaa watu wengi, lakini anasema Mungu mwenyewe hakuna kama Ayubu. Sijui siku ya leo Mungu anakushuhudia aje? Sijui wewe Mungu anakushuhudia aje? Hata kama shetani ataenda mbele za Bwana na kusema, Mama Sabini, kwa sababu umempea hiki na kile, lakini Mungu ananishuhudia namna gani? Dada, Mungu anakushuhudia namna gani? Shetani anaweza enda mbele za Mungu na kusema ni kwa sababu umempea hiki na kile, lakini atakapoambiwa enda usiguse, udhibitike. Bwana asifiwe. Ushuhuda ulio mwema. Tuko katika ushuhuda ulio mwema, good testimony. Ya kwamba tunahitaji ushuhuda. Dada, tunahitaji ushuhuda wako ulio mwema, na mimi ninahitajika ushuhuda ulio mwema. Ndugu, unahitajika ushuhuda ulio mwema. Hata Mungu akiwa mbinguni akushuhudie. Inawezekana watu wanaweza penda kukupaka matope. Mimi sikatai, hata mimi nimeshapakwa matope na watu wananena mabaya na kunizingizia mambo ambayo sijafanya, lakini hiyo haijalishi. Unajua, hata mtu akikusingizia maneno na aseme umefanya au umetenda na hujatenda, moyoni mwake ako na ukweli. Amen. Hata mtu akikusingizia maneno achafue ushuhuda wako, moyoni mwake anajuaga ukweli, lakini ni ile tu mdomo anataka akupake matope. Jambo ni hili, siku ya leo nilioga nikitoka kwangu na nikavaa hizi nguo nimevaa, nikipita pale nikutana na mtu achukue matope anitupie, ni kumaanisha sikuoga, si nilikuwa nimeoga. Bwana asifiwe. Kuna watu wanajua kutupia wengine matope waharibu ushuhuda wao, lakini hiyo dada isikujalishe, kwa sababu hata mtu akikurushia, ukweli wa mambo ni huu ya kwamba moyoni mwake anajua ukweli. Amen. Si kanisa tu, tupende kuwa na ushuhuda ulio mwema. Nianze mimi na wewe, na wakati tunapokuwa na ushuhuda ulio mwema, wanaotutazama hata kama hatujanena na midomo yetu, hata kama hatujawaambia Yesu ni Bwana, watakapotuangalia tu watasema ya kwamba huyu ni Mkristo, huyu ni mcha Mungu, kwa sababu ya matendo. Bwana asifiwe. Amen. Turabatara wĩira thikũ ici. Tunaweza chukua microphone na loudspeaker twende pale sokoni na tupige gharama, lakini ushuhuda wa kwanza ule ambao utafanya wengi wakuje kwa Kristo ni wangu na wewe. Huo ndio unatosha zaidi. Watu waseme, na watu hawa wanakaa namna gani? Kwa sababu tunapowatafuta kwa mambo mabaya hatuwapati, ni kwa sababu wako na ushuhuda ulio mwema. Wacha matendo yetu yaandikwe na herufi iliyo kubwa. Hata wakati watu wanakimbia, wanaona herufi iliyo ukutani inaweza someka ya kwamba hawa ni Wakristo, hawa ni wacha Mungu. Haleluya. Tumesema ushuhuda uanze nyumbani kwa mume wako na watoto wako wakushuhudia ya kwamba umeokoka. Ukitoka hapo majirani wakushuhudia umeokoka. Ukitoka hapo sasa kanisani tukushuhudie umeokoka. Na mwisho yake Mungu akushuhudie umeokoka. Haleluya. Tuwe na ushuhuda ulio mwema. Tuwe na ushuhuda ulio mwema. Kuna ushuhuda nilisikia wakati nilikuja hapa. Tulikuja hapa.
Na nikaambia Bwana, hatujui ukweli wake, lakini Bwana, ikiwa ni wa uongo uvute. Haukuwa ushuhuda uliokuwa mwema, na ninaamini Bwana uliuvuta, na wengi watakimbilia katika nyumba hii ya Bwana na wakiri Yesu ni Bwana katika jina la Yesu. Jambo ninaloliomba ni ya kwamba tuamke, tusimame. Nataka tuombe.